Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tunajua vizuri kwamba endapo rais wa taifa hayupo nchini, basi mgeni yote ambaye anawasili nchini lazima aweze kukaribishwa na naibu wa rais, na ambapo siku ya leo tulikuwa tunashuhudia kwamba huenda naibu rais Rigathi Gachagua angemkaribisha yule ambaye ni rais wa taifa la Uganda Yoweri Kaguta Museveni, lakini mambo yamekuwa tofauti, ambapo siku ya leo yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ameweza kumkaribisha yule ambaye ni rais wa taifa la Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba huenda sasa Rais William Ruto hamwamini yule ambaye ni naibu wake Rigathi Gachagua, na ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia Musalia Mudavadi ameweza kumkaribisha rais wa taifa la Uganda, namzungumzia Yoweri Museveni ambaye ameweza kuwasili nchini Kenya siku ya leo, wakati ambapo atakuwa anafanya ziara ya siku 3 hapa nchini Kenya. Na wengi tu wa Kenya na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameweza kufunguka na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na tukio hili, ambapo leo tumeweza kushuhudia Musalia Mudavadi ameweza kumkaribisha yule ambaye ni mheshimiwa, yule ambaye ni rais wa taifa la Uganda, namzungumzia Yoweri Kaguta Museveni, wala si naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo kawaida huwa tunatarajia kwamba naibu rais Rigathi Gachagua yeye ndiye anafaa kuweza kumkaribisha mgeni yote ambaye anawasili nchini. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.